Na mtazamaji wa Lumen TV, karibu sana katika kipindi cha Mila na Desturi. Mzee wetu yuko hapa kwa ajili ya kutufafanulia zaidi tuelewe je, kwa wanaume wao wanafanyaje au mafunzo yao yakoje kwa upande wa kabila hili la Meru. Karibu mzee wetu.
Wameru sisi tulikuwa tu na sisi kama Masai kuingia jando. Tunatoka nyumbani kwetu tunakaa porini. Tunakaa distance kubwa tu, tuseme kutoka kanisani mpaka hapa, ndio huku ndio tutakakojengewa. Sisi ndivyo tulivyokuwa. Tutajengewa huku kibanda, lakini tutakuwa tuko 6 mpaka 8. Wakati huo tumesha huko, hatutakwenda nyumbani. Hatutakwenda nyumbani kabisa, hata ni kama ni na labda ni nguo utabadilishwa, utamtuma yule ambaye anashughulika hapa ndani kwenda kukuletea nguo ya kubadilisha. Lakini nguo yenyewe kubadilisha ilikuwa ni blanketi tu na kashiti fulani. Basi mnakaa huko. Kwa kuwa sisi tulikuwa tunaenda shule, hatukuweza kukaa kwa muda mrefu. Yaani tukakaa huko mwezi au miwili, ukifundishwa jinsi utakavyo kuwa nyumbani na kuonekana wewe sasa ni mtu mkubwa, huwezi kutembea tena na watoto. Kuna mahali wazee wako huwezi kupiga tena mluzi shwi shwi, huwezi, wewe umekanywa kule kwenye huko mbali huko kwenye gulio la kwetu. Hii ni ya Wameru nzima, sio ya Singisi, ni ya kata nzima na au Wameru kwa ujumla wote. Walioenda jando walikuwa tunaenda tunakaa umbali na nyumbani, umbali na nyumbani kabisa, unakaa kwa muda wa mwezi mzima au miezi miwili. Unaporudi nyumbani wewe ni mtu mzima, huwezi kuona kina dada wako kule kwenye moto na wewe ukaenda huko kwenye moto, au wamezungumza maneno yao na wewe unakuja hapo. Hayo ndio ilikuwa nafundishwa tu huko. Sisi katika jando tulikuwa tunaletewa supu ya nyama ya kila siku na loshoro ya maziwa, tuseme ni maziwa tu yanatoa kwenye chungu hivi, na mbuzi tumechinjiwa karibu kila baada ya siku 7 ya 8 mpaka mtu unakinae nyama. Nyama tena anachinja bwana, tena anachinja tena bwana, hivyo hivyo.
Nimechoka.
Basi. Lakini wale walikuwa ambao hawajatahiriwa wao walikuwa wanaitwa maseka, hawajatahiriwa, hawajafundishwa chochote. Ndio tu hapo kwamba mtu ashindana na kina Dunguru alishatahiriwa bwana, hawatembei na watu hao bwana. Kina Dunguru hawatembei na watu hao. Dunguru hata ruhusa akishatoka jando hata tembea, hata kama huyo mtu ni mkubwa, kama hajaingia jando hawezi kutembea naye.
Kwa hiyo yule ambaye alikuwa ameenda jando walikuwa wanamuita jina gani?
Msero
Mselu. Na ambaye hajaenda, na tabia zao zilikuwa zinatofautiana pengine.
Iseka zinatofautiana kwa sababu huyu aliyefundishwa huko hata una dada zake wakiwa pale naye apitie, atapita mbali.
Kivipi? Mengine ni yapi ambayo mlikuwa mnaelekezwa?
Kuelekezwa ni kule kwa mchumba kama tulivyosema kwa wachumba, lakini ndio yale nisema kwamba baba ndiye anakutafutia, lakini mchumba yule kama baba yako amesha kunaniwa, unakuwa very active kufuata baba jinsi alivyokuwa alivyoenda kwa nyumba ile. Nayo tunatoka katika huku huku kwamba baba yako amekwambia nyumba ile usije ukalete, utapata laana, kwa hiyo utafuata baba yako. Na hayo yalikuwa ni mafunzo ya kwetu huku huku mbali na nyumbani.
Tuje kwenye huyu mangi wa mwisho kutawala Meru, alikuwa anaitwa nani?
Mangi wa mwisho kutawala Meru akiwa ni Mangi, alikuwa anaitwa Silvanus Kaaya. Silvanus Kaaya.
Kaya.
Yeye ndiye alikuwa anaishia mwisho. Tunaanza mambo ya uhuru mwaka 56 kwamba sasa ndio uhuru, Nyerere anakazana na uhuru. Kwa hiyo mamangi anaondolewa, ndio tunaambiwa kwamba mtu atakayebaki, mamangi ameondolewa, wakawa wamekuja watu walikuwa wanaitwa executive officers kutoka sasa kwenye serikali. Mangi ameondolewa.
Kwa hiyo atakuwa ametawala mpaka miaka ya 50 na
Mpaka 57, 56, 57. Maana sisi tulipoenda shuleni, tulipotoka primary school au any school, tunaenda pale barazani, baraza la kwetu linaitwa la Poli. Mangi siku anatawalishwa, mamangi walikuwa wawili, wa Arusha na wa Meru. Wa kwetu wa Meru walikuwa wanaitwa Silvanus Kahaya, Silvano Kahaya. Wa Arusha anaitwa Olkarsis Ole Sefania. Nao mchakato wa kuwatafuta mangi, wazee Meru mzima wanasema wanakaa kutoka Ngarinanyuki kule, unakuja Nkwaranga, unakuja Sela na Simisi ambayo ni ya kwetu, unakuja Akeli. Wanasema tumeona mtoto mmoja anafaa. Wazee wa mila wana mafimbo yao meusi, usiku au jioni wanaenda kwa ule mtu anayetakiwa awe mangi, hodi, wanakuja na wanakaa, wanakuta wamekaa tu, hawaji na kitu chochote. Tunaomba huyu mtoto, baba yake anaomba, tunaomba huyu mtoto awe mtawala nini. Tumeona Meru nzima imeona mtawala, huwezi kukataa tena. Wazee wanaenda kwa unakuwa mtawala. Ndio alivyokuwa mtawala Silvano. Silvanus huyu alikuwa daktari zamani, alikuwa daktari au nesi zamani huko, akawa mangi.
Kwa hiyo sifa zao zilitakiwa aweje, yani kama mangi kuchaguliwa, yani aweje mpaka waonekane na wazee wote wale?
Sifa yake ni utulivu, ni hekima tu. Mwaka 1896 kuna wazungu waliotoka Ujerumani wakaja wakauawa huku kwetu mwaka huu. Ndugu mtangazaji, tuliweza kupata kidogo jinsi walivyouawa wale wamishonari watatu, lakini mmoja aliweza kukwepa, akaskepa, akakimbia. Mimi hapo sasa ndio nitaweza kuwa na rika lililofanya hiyo. Rika hilo tuliambiwa waliowaua, tukauliza bibi yetu sasa, ni watu gani hasa walikuja kuua hawa wamisionari? Bibi akasema ni watu wa Mangusha. Ndio rika sasa inakuja, rika la Mangusha.
Mangusha.
Rika la Mangusha ndio Meru sasa tunaanzia sasa. Rika hilo Mangusha hiyo ikaua wazungu, lakini wakawa wamechanganyikana na Wamasai.
Mlivyokuwa mnashirikiana na Wamasai kwamba mkawapige wale wazungu ambao wanakuja kuwavamia, ninyi mlitumia lugha gani au mlikuwa mnaelewana vipi na Wamasai?
Unajua wakati wa zamani nani inaenda upesi sana information, jamani, samahani kwa Kiingereza, habari inaenda upesi sana kwamba kuna watu wametokea wenye nyama za ajabu. Watoto wanaweza wakazaliwa watu wa nyama, ni nyama tu hizo, nyama nyekundu.
Nyekundu
Bibi akasema watu wakaenda kuita Wamasai, maana Wamasai ndio mahodari, wenye nguvu.
wana nguvu.
Kulikuwa na imani ile ya kusema kwamba mtu anaweza kazaa mtoto mwekundu kama huyu, maana kwa kukisia tu, sio kwa kufanya kitendo chochote, ila inaweza ikaambukiza watu wakuwa na imani ya kijinga kwamba kumtizama hivi tu unaweza ukapata mimba mtoto akawa mwekundu kama huyu, si balaa hiyo. Wazungu wengine walioletwa huku ni wale waliomaliza vita kuu, kama mliisoma nyinyi katika historia yetu, mna vitabu vya vita kuu ambayo ni
Vita kuu ya kwanza, ya pili,
KRKA ya pili ambayo ilikuwa mwaka 1939, lakini hatimaye mwaka 45 vita ilikwisha, Wajerumani walishindwa na Uingereza. Basi baada ya hayo sasa, katika historia hii ya mashamba yanajitokeza kwamba wale wazungu waliowasaidia Waingereza kwenda vitani, Wagiriki, Australia, Uturuki, zilisaidia Mngereza kumuondoa Mjerumani huku na huku mahali pengine, wakawa wanapewa mashamba ya kwetu.
wakawa nagawiwa ya kwenu.
Kapteni akapewa shamba kama ile, alikuwa kapteni mmoja Kapewa shamba mpaka pale kwa baba yake wa huyu, kwenda hivi mpaka huko. Mwingine ambaye naye alikuwa sergeant major walivyosema, akapewa Karatu, wengine mashamba alichukuliwa bwana. Haya,
Umesema kuna mmoja alikuwa anaitwa Japhet.
Krilo Japhet Ayo.
Ayo, Krilo Japhet Ayo ambaye alienda kudai mashamba.
Ayo alienda Yuno, mashamba tunanyang'anywa. Akataja kwamba tunadai uhuru wa Wameru, akakataliwa, akakataliwa uhuru wa Wameru peke yake.
Kwa hiyo yeye alienda kudai uhuru wa Wameru peke yake, lakini sio Tanzania nzima.
Basi ni kwamba tu ufahamu wakati huo ulikuwa si mkubwa, kwa sababu na hasira pia ya mzee Japhet kwa kunyang'anywa Ngarenanyuki ili na huku ameshaonana na PC. PC akakataa, akasema bado shughuli zitakuwa ni wazungu tu, professional commissioner ambaye ndiye mkuu wa mkoa wakati huo, tunasema mkuu wa mkoa. Krilo alipoenda kule, huenda ilikosea, ni yapo tu.
Tunataka tufahamu kuhusiana na mila gani ambazo mmeziona ni nzuri kuziendeleza na ambazo ni mbaya kuziendeleza. Tuanze na zile mila ambazo ni nzuri.
Mila za kwetu ilikuwa nzuri sana. Wameru kwa ujumla walikuwa wanapendana sana na kusaidiana. Utaona mtu kutoka huku mpaka Nkwaranga anamsaidia ndugu yake. Tuko na mila nzuri kabisa sisi. Kila tu maana ya kuwepo na chungu hiki ni wakatili kwamba fulani rudisha mali ya mtu. Akasema hakuna mtu aliyeniona, akaambia tutakutafuta na chungu. Ndio maana, lakini Wameru wanakuwa na tabia nzuri kweli jamani. Sio kwamba nasifia, maana na mimi bwana si mkubwa sana, ni wa katikati tu, mwaka 43 nilizaliwa. Wala huku Meru huwezi kusikia mtu ameuawa tu hivi. No, hakuna kweli. Mimi kwa mikoa mingine niliyokaa, kwa mfano, samahani kama nakusungumza, nitakuzungumza Kigoma, Tabora, Mwanza, Shinyanga, ile yote Mwanza. Mtu anauawa watu wanaona ni kawaida tu. Lakini huku kwetu mtu anauawa Nkwaranga, utasema kauawaje? Watu wanakuwa watu wanajaa, mtu mmoja tu kauawa, au kwa bahati mbaya aliteleza kafanywa mtu mmoja labda kamtegea tu kaanguka akafa. Utaona watu wamejaa kutoka huku hivi, sasa kuna nini? Fulani aliuawa. Bwana alikaja, bwana alimkanyaga tu basi ndio kifo. Akamuua. Jamani, yani watu wamejaa. Sisi tumepokea. Mtu natoka hapa na kwenda Nkwaranga, naenda Njani, unalala popote hodi. Tunapendana sana.